Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani yataka Saudi Arabia kutoa majibu kuhusiana na kupotea kwa mwandishi wa habari kwenye ubalozi nchini Uturuki. Licha ya kuanza kuchimba mafuta miaka 100 iliyopita, Venezuela inakabiliwa na changamoto kubwa ya nishati. Tutatazama jinsi wananchi wa Iran na Iraq wanavyohisi athari za vita baina ya nchi hizo miaka mingi baada ya kumalizika.
Na michezoni, na mbio za shika kasi kutafuta kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika. Shamra shamra Dar es Salaam baada ya Taifa Stars kuwalaza Cape Verde na kurudisha matumaini ya kwenda Cameroon mwakani.
Umeandika vitu vinavyo gazeti. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wizara ya habari ya Marekani inasema Saudi Arabia inahitaji kutoa majibu ya kupotea kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Saudi Arabia. Taarifa hiyo imekuja kufuatia mikutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na viongozi wa Saudi Arabia. Inasema pande zote mbili zimekubali kuwepo uchunguzi makini, wa wazi na kwa wakati. Mwandishi Khashoggi alipotea tangu aingia ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul wiki mbili zilizopita. Zawadi Machibya ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza Marekani inatia mguu wake Riyadh tangu kupotea kwa mwandishi Jamal Khashoggi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amekutana na mfalme wa Saudia mjini Riyadh. Kile kilichojadiliwa hakijatangazwa bado, lakini Marekani inasema Waziri Pompeo anatumia fursa hii kumshukuru mfalme kwa kujitolea kwake kufuatilia kwa uwazi uchunguzi wa kupotea kwa mwandishi huyu Msaudia. Khashoggi alionekana mara ya mwisho katika ubalozi wa Saudia mjini Istanbul wiki mbili zilizopita. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kuwa Saudia inajiandaa kukiri Khashoggi alikufa baada ya mahojiano kuharibika. Maafisa wa Uturuki wanaamini Khashoggi aliuawa na majasusi wa Saudia, lakini Saudi Arabia imekanusha hili. Usiku wa kuamkia leo, polisi wa Uturuki walikamilisha msako wao ubalozini baada ya kuruhusiwa na mamlaka ya Saudia. Waziri Pompeo alitarajiwa kupata ufafanuzi zaidi kuhusu mazungumzo ya Jumatatu kati ya mfalme na Rais Donald Trump.
The king firmly denied.
Mfalme amekanusha kata kata kujua kilichoendelea. Kweli hakuwa anajua. Labda sitaki kuingia kwenye mawazo yake, lakini inaonekana kama waliohusika ni watu wasioaminifu. Nani ajuaye? Tutajaribu kufahamu undani wake haraka iwezekanavyo.
Inapokuja suala la uswahiba wa Marekani na Saudia, kuna wanaodhani yapo mengi ya kutupia macho, ingawa anatishia vikali kuchukua hatua ikiwa ufalme wa Saudia utakuwa umehusika na kifo cha mwandishi huyu. Wapo wanaoona huo kama mtego.
Their talk something gone wrong or a rogue agent, as it were, is an attempt to dig themselves out of this hole which they can't dig themselves out of.
Wanaposema kumetokea makosa au majasusi wasioaminika, kama ilivyotokea, ni kujaribu kujitoa shimoni, shimo ambalo hawawezi kujitoa, na pia ni jaribio la kupunguza makali, kusema kwamba ndiyo huenda ilitokea, lakini hayakuwa maelekezo, haikuwa amri ya serikali ya mfalme wa Saudia.
And it's also an attempt to minimize culpability, to say that, yes, maybe this happened, but it wasn't sanctioned, it wasn't ordered.
Mfalme Salman kashaagiza uchunguzi ufanyike. Mpaka sasa Saudi Arabia imekuwa ikipuuzilia mbali kuhusika na tuhuma za mauaji, ikiziita kuwa hazina msingi wowote na ni uongo. Kukutana kwa Washington na Riyadh kunaonyesha mwanya wa angalau kupata maelezo. Viongozi wa nchi zote mbili hizi wanajua kuna mengi ya kupoteza ikiwa uhusiano wao utaishia kupeana mkono wa kwaheri baada ya miaka 73 ya kuwa wadau waloshibana. Na kitendawili cha kupotea kwa Khashoggi bado kinaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuchambue swala hili, tuungane na Ahmed Rajab kuangalia kwa undani kabisa. Ahmed yuko kwenye uwanja wa ndege wa Copenhagen akiwa safarini kuja hapa London. Asante sana Ahmed kuweza kuzungumza nasi. Tumemsikia Donald Trump anasema amezungumza na Mfalme Salman na inaonekana kama vile Marekani inalinda urafiki wake zaidi kuliko kutaka kufahamu hasa kilichotokea kwa Khashoggi.
Bila shaka ni Rais Trump, kwa hakika Rais Donald Trump ambaye anataka kuhifadhi mahusiano mema yaliyopo kati ya Saudi Arabia na Marekani, na yote yanahusika na mambo ya biashara, lakini kuna shinikizo kubwa sana nchini Marekani kwenyewe na kwingineko ulimwenguni kumtaka Rais Donald Trump achukue hatua madhubuti za kuiwajibisha Saudi Arabia kwa kitendo cha mauaji ya Bwana Khashoggi, kama kweli alikuwa ameuawa na wao na kama inavyoaminiwa na wengi duniani.
Na nadhani Marekani itaweza kufanikisha hilo, itaweza kushinikiza kweli Saudi Arabia iseme hasa kilichotokea? Ahmed Rajab.
Ambazo inaweza kuzichukua kuishurutisha Saudi Arabia ijitoe na kuonesha ukweli wa hali halisi ulivyo kama ilihusika na mauaji ya Bwana Jamal Khashoggi.
Ahmed, wewe umewahi kutana na Bwana Khashoggi. Labda katika mazungumzo yenu au kumsikiliza, alionyesha wasiwasi wowote pengine kuwa na wasiwasi na maisha yake?
Kwa hakika nilikutana naye mara moja tu katika maisha yangu, na ilikuwa zamani kabla ya yeye kuanza kuikosoa serikali ya Saudi Arabia. Wakati huo alikuwa ni mshauri wa balozi wa Saudi Arabia jijini London, Prince Turki bin Faisal Al Saud. Lakini wakati huo kwa hakika maoni yangu na kwa tuseme maoni yake yeye yalikuwa ni fikra ambazo zilikuwa hazikubaliani na maoni yangu kuhusika na siasa za Mashariki ya Kati na hasa kuhusu mambo yalivyokuwa katika Saudi Arabia, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mpaka sasa kabla ya kuuawa alikuwa ni mtu ambaye akiunga mkono mfumo wa utawala Saudi Arabia, isipokuwa akitaka kuwepo na akikosoa kutaka kuwepo na mageuzi na kufanya hali ya kidemokrasia ianze kushamiri katika ufalme huo wa Saudi Arabia.
Naam kabisa Ahmed, kuuawa ni bado wanasema ni tuhuma kwamba ameuawa, lakini tukitizama Saudi Arabia, Uturuki, kuna madai kwamba ameuawa nchini Uturuki, na ukitizama siasa za Mashariki ya Kati zimegawanyika, Saudi Arabia, Qatar, jinsi ilivyogawanyika, inaweka wapi siasa za Mashariki ya Kati hivi sasa?
Kwa hivi sasa itakuwa kwamba kama ni kweli ameuawa na Saudi Arabia, bila shaka Saudi Arabia itazidi kutengwa katika Mashariki ya Kati na hasa ndani ya Saudi Arabia kwenyewe, hadi ya mrithi wa ufalme Prince Muhammad bin Salman itakuwa katika ukingo, kwa sababu kutakuwa na wengi wanaojiuliza masuala kwa makosa ambayo yeye mwenyewe ameonekana kwamba ameyafanya katika Yemen, kuendeleza vita kule, na vile vile katika ndani ya nchi yenyewe katika kuhusu mambo ya kiuchumi na hata mahusiano baina yake au Saudi Arabia na Qatar, na vile vile ule uhasama na chuki alizonazo dhidi ya Iran, na zaidi ya hayo yote kwamba anataka pawepo na mabadiliano makubwa baina ya Saudi Arabia na ulimwengu wa Kiarabu na Israel inayoonekana kwamba ni adui wa Waarabu.
Ahmed Rajab, shukran sana ukiwa Copenhagen. Safari njema, asante sana kwa kuzungumza nasi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametangaza baraza lake jipya la mawaziri ambalo nusu ya mawaziri wake ni wanawake, miongoni mwao akiwemo waziri wa ulinzi Aisha Mohamed aliyetoka eneo la Afar. Waziri huyo mkuu amesema uteuzi wa wanawake utasaidia katika mapambano dhidi ya ufisadi, akiamini si rahisi wao kujihusisha na rushwa ukilinganisha na wanaume. Baraza hilo limepunguzwa kutoka mawaziri 26 hadi 20. Wapiganaji wa Kiislamu wamemuua mfanyakazi mwingine wa kutoa misaada nchini Nigeria. Hawa Liman alikuwa mkunga akifanya kazi na wakimbizi wa ndani kaskazini mwa nchi hiyo alipotekwa miezi 6 iliyopita. Tukio hili linatokea baada ya mauaji mengine ya mfanyakazi wa kutoa huduma za afya mwezi uliopita. Wote wawili walikuwa wakishikiliwa na kundi la Boko Haram. Rais wa Angola Joao Lourenço amesema wahamiaji haramu wanaohusishwa na uchimbaji almasi wamefikia kiwango cha juu mno. Alipokuwa akihutubia bunge, amesema serikali itarekebisha sekta ya madini na kubinafsisha sekta ya almasi. Tangu mwanzo wa mwezi huu, maelfu ya watu wamerejeshwa hasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, mamilioni ya wa Venezuela wameihama nchi yao yenye utajiri wa mafuta kutokana na kuanguka kwa uchumi wa nchi hiyo. Kumekuwa na uhaba wa chakula na bidhaa za kimsingi na miaka mingi ya mdororo wa kiuchumi. Kwa mujibu wa shirika la fedha duniani IMF, uchumi wa nchi hiyo utapungua kwa asilimia milioni 1. Upungufu wa nguvu za umeme umelemaza kabisa eneo nchi hiyo. Eneo lililoathirika zaidi ni jimbo la Zulia ambalo kwa mara ya kwanza mafuta yalianza kuchimbwa karne moja iliyopita. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Hili ni soko kubwa kabisa la nyama katika jimbo la Zulia. Yaani lilikuwa, kwani sasa ni shahamu na mafupa na siyo nyama nyingi. Wavenezuela wengi hununua kitoweo cha bei nafuu, ili mradi tu mtu anaweza kupika supu nzuri au mchuzi. Bei ya kilo moja ya nyama ya ng'ombe hugharimu theluthi ya mshahara wa kila mwezi na huweza kutoa mlo wa mara mbili, lakini nyama hii iliyoharibika hugharimu 1% ya mshahara wa mtu.
Y si falla la luz 10 veces en el día.
Huwa tunazimiwa umeme mara 10 kwa siku, mara nyingine kwa saa kadhaa. Hivyo ukija siku ya pili, baadhi ya nyama huwa imeoza.
Adha na wasiwasi kila pahala. Hospitali pia zimeathirika. Vifaa na vitanda vimevunjika vunjika na hakuna pesa za matengenezo. Hakuna wachukuaji takataka, hivyo nje ya mahospitali utakuta takataka zote za hospitali zikiwemo chipa za kuwatia maji wagonjwa na sindano pia. Na taka za kawaida pia ndiyo imekuwa ndiyo mahala pa kujipatia chakula, kwani familia zisizokuwa na kitu ziko tayari kula chochote. Lakini hili ni eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Serikali inalaumiwa sana kwa ubadhirifu. Lakini Rais Maduro anakanusha jambo hili. Badala yake anazilaumu serikali za kigeni, hasa Marekani, kwa kuipotosha nchi yake. Milolongo ya watu kila mahala. Upange foleni ukitaka chakula na hata kutoa pesa. Unaweza hata kutumia siku nzima kwenye foleni. Mara nyingi kutokea maandamano kutokana na kukatwakatwa kwa umeme kila mara. Hata wafu huathirika kutokana na kukatwa kwa umeme, kwani vyumba vya kuhifadhi maiti haviwezi kufanya kazi yake.
¿Y cómo le afecta la falta de luz acá?
Maria Eugenia ana wasiwasi zaidi, kwani inambidi anunue sindano na glove kwa ajili ya upasuaji wa saratani ya matiti. Hospitali hazina kabisa vitu hivi. Yanayomkuta yeye ndiyo hali ilivyo hivi sasa nchini humo. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wizara ya habari ya Marekani inasema Saudi Arabia inahitaji kutoa majibu ya kupotea kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Saudi Arabia. Taarifa hiyo imetolewa baada ya mkutano baina ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na viongozi wa Saudia. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, mamilioni ya Wavenezuela wameihama nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta kutokana na kuporomoka kwa uchumi. Kumekuwa na uhaba wa chakula huku upungufu wa nguvu za umeme ukizidi kulemaza uchumi wa nchi hiyo. Na miaka miwili baada ya kuchaguliwa kwa Donald Trump, Wamarekani wanashiriki katika uchaguzi wa nusu muhula Novemba 6, wakati huu kuchagua wajumbe wa bunge la Congress. Jinsi matokeo ya uchaguzi yatakavyokuwa ni muhimu sana kwa utawala wa Trump katika muda wa miaka miwili ijayo. Uchaguzi huu una umuhimu gani hasa kwa wakati huu? Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Kuna uchaguzi nchini Marekani hivi karibuni. Unaweza sema ni uchaguzi tu wa wajumbe, lakini je, unafahamu kuwa matokeo yake yataamua mustakabali wa ikulu ya Marekani chini ya uongozi wa Trump? Novemba tarehe 6 kutakuwa na mchuano wa udhibiti wa bunge la Congress. Wanasiasa wa vyama vya Democrat na Republican watawania viti vya jumba hili. Matawi mawili ya wajumbe wa Marekani yanakutana chini ya jengo hili. Chama cha Rais Trump cha Republican kina uwakilishi mkubwa. Tawi mojawapo ni bunge la Seneti.
Chama cha Republican kina wajumbe 51 kwa 49 wa Democrat. Takriban thuluthi moja ya wajumbe maseneta wanajaribu kutetea viti vyao, wengi wao wa chama cha Democrat. Tawi lingine la bunge la Congress ni bunge la wawakilishi. Hapa kuna wajumbe 240 wa chama cha Republican na 195 wa chama cha Democrat. Wamarekani wana fursa ya kuchagua wajumbe wa bunge hili, na kura ya maoni inaashiria ushindi wa chama cha Democrat hapa kuliko katika bunge la Seneti. Nini kitatokea iwapo wajumbe wa chama cha Democrat watakuwa wengi katika bunge hili? Wapinzani wa Trump wanaweza kuwa kipingamizi kikuu kwa mipango yake yote nchini Marekani. Watakuwa na uwezo mkubwa wa kumchunguza yeye na serikali yake. Wanaweza hata kuanzisha mchakato wa kutaka kumwondoa madarakani. Lakini kuna uwezekano gani kuwa Rais Trump ataondolewa madarakani? Hilo litahitaji kupigiwa kura ya ndio na thuluthi mbili ya wajumbe wa bunge la Seneti. Haijawahi kutokea katika historia ya Marekani. Lakini wingi wa wajumbe wa Democrat katika bunge la Seneti itatosha kurusha nje mapendekezo ya Rais Trump katika uteuzi wa majaji na baraza la mawaziri. Hali itakuwaje iwapo chama cha Republican kitakuwa na wingi wa wajumbe katika sehemu zote mbili ya bunge la Congress? Naam, itakuwa kichocheo kikubwa kwa Rais Trump kuendeleza sera zake zaidi. Wazir Khamsin, BBC.
Na miaka 30 sasa imepita tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe vya muda mrefu katika karne hii ya 20. Zaidi ya watu milioni 1 waliuawa katika vita kati ya Iran na Iraq. Vita hivi vilifikia mwisho wakati Umoja wa Mataifa ulipoingilia kati na kupatanisha pande hizo mbili, lakini athari za uchungu wa vita hivyo bado zipo katika mataifa yote mawili. Nchini Iraq, maelfu ya familia bado hazijaweza kufanya mazishi mwafaka kwa jamaa zao waliouawa katika vita hivyo. Regina Mziwanda anaarifu zaidi.
Miongo mitatu tangu kuuawa katika vita nchini Iraq, miili ya wanajeshi 77 wa Iran hatimaye inarudishwa nyumbani. Kilichosalia kuwakumbuka ni mifupa michache tu. Utaratibu wa kuwatafuta na kuitambua miili hiyo ni ya akina nani ni utaratibu ambao umechukua miaka. Eneo hili la Basra linalofahamika kama eneo la mbele la kusini lina makovu makubwa ya vita vya miaka 8. Maelfu ya wanajeshi wa Iran na Iraq walikufa hapa. Haikuwa jambo rahisi kuipata miili hii. Hadi sasa familia pande zote za mpaka zimekuwa zikiwasubiri waliokwenda vitani na hawakuweza kurudi nyumbani. Majonzi haya bado yanaweza kuwa ya uchungu mno. Mahdi alimsubiri mume wake kurudi kwa miaka 32. Hatimaye habari zilimfikia miezi miwili tu iliyopita.
Walipomleta, ghafla nilipoteza akili. Nilivunja jeneza na kumtoa nje, lakini kilichosalia ilikuwa ni mifupa yake tu.
Ali alikuwa na umri wa miaka 6 wakati baba yake alitoweka.
Niliamini alikufa walipomleta mwezi uliopita. Sasa ghafla nikiwa na umri wa miaka 40 nimekuwa yatima.
Pengine vita hivi vilikwisha miongo mingi iliyopita, lakini mamlaka ya Iran dhidi ya jirani yake bado yana nguvu. Makundi haya ya wapiganaji yalisaidiwa na Iran katika mapambano ya kuwafurusha Islamic State nchini Iraq. Lakini sio kila mtu anafurahia jinsi walivyohusishwa.
Watu hawa ambao tulipigana nao kwa miaka 8 sasa wapo hapa, wanakuja na kuondoka na wana mamlaka katika kila kitu. Ikiwa nitasema wazi, hili linakera.
Licha ya makovu ya vita vya miaka 8 yaliyoachwa katika mataifa yote mawili, maadui wa jana sasa ni marafiki tena. Regina Mziwanda, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, ushindi wa muda kwa Semenya na wenzake. Shirikisho la riadha duniani la ahirisha sheria inayowazuia wanariadha wa kike wenye homoni za kiume kushindana na wenzao wa kike. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Dayo. Karibu Dayo.
Asante Salim. Naam, Tanzania imefanikiwa kuzima istihzai za Cape Verde baada ya kuwanyuka mabao 2-0 hii leo. Simon Msuva ndiye aliyetingisha wavu wa kwanza katika nusu ya kwanza, kisha Mbwana Samatta naye akang'ara zaidi nusu ya pili. Alipata bao moja na kupoteza mkwaju wa penalti na hivyo kushindwa kusawazisha kisasi kwa sawa na kipigo walichopata ugenini Cape Verde. Maulid Kitenge anatueleza zaidi akiwa Dar.
Hii inatupa nafasi kwamba sasa kundi hili ambalo lina Uganda, Lesotho, Tanzania na Cape Verde, kwamba Tanzania sasa inaweza ikasonga mbele ikaungana na Uganda ambayo tunaiona kama tayari inakaribia kufuzu kwa fainali hizi. Kwa hiyo imekuwa ni shamra shamra, pamoja na kukosa penalty juu. Ilikuwa tuwafunge goli 3-0, lakini penalty ile ya Mbwana Samatta ikagonga mwamba na ikashindwa kuingia nyavuni. Basi ni hayo tunaweza kusema ni shamra shamra huku Tanzania.
Na watangazaji wa mechi katika kombe la taifa bingwa Afrika nchini Cameroon watakuwa na kibarua kigumu kushika majina ya wachezaji kutoka Madagascar. Kisiwa hicho cha kusini mwa Afrika imefuzu kwa mara ya kwanza kabisa na ndio kwanza kujihakikishia nafasi mbali na Cameroon ambao wao wanaandaa. Madagascar ilikuwa pia miongoni mwa timu 6 walizotakiwa kucheza awamu ya mchuano kabla ya kufuzu kuingia awamu ya makundi. Wakiwa na alama 10 kutoka kwa mechi 4, wamejihakikishia sasa kumaliza japo nafasi ya pili au ya kwanza katika kundi lao A ambalo wamo pia na kina Sudan na Senegal. Timu mbili kutoka kila kundi zitafuzu kushiriki baada ya CAF kupanua shindano hilo hadi timu 24. Madagascar ambao wamesalia na mechi dhidi ya Sudan na Senegal, na matokeo mengine ni kama ulivyoona hapo. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho amefunguliwa mashtaka ya utovu wa nidhamu kufuatia matamshi aliyotoa kwa lugha ya Kireno baada ya ushindi wa klabu yake dhidi ya Newcastle. Inaaminiwa Mourinho alitoa matamshi ya kutukana au kuudhi baada ya mechi hiyo iliyomalizika 3-2 mnamo tarehe 6 Oktoba. Shirikisho la soka England imetumia usaidizi wa mtaalamu wa kusoma mwendo wa mdomo na kuweza kubaini alisema nini. Mourinho alikuwa na shinikizo nyingi kutokana na fununu kwamba angefutwa kazi. Sasa amepewa hadi Ijumaa ijayo saa 12 jioni kujibu mashtaka au apewe adhabu kali. Serikali ya Afrika Kusini imepongeza hatua ya shirikisho la riadha duniani IAAF kuahirisha utekelezaji wa sheria mpya juu ya homoni nyingi za kiume kwa wanariadha wa kike. Hatua hii inafuatia kesi iliyowasilishwa na mwanariadha bingwa wa Afrika Kusini Caster Semenya akipinga uhalali wake. Mwanzoni walikuwa wamepanga Novemba tarehe 1 kuwa tarehe ya kwanza kutekelezwa kwa sheria hiyo. Wanariadha wengi wa kike walikuwa wameipongeza kama njia ya kuleta usawa, lakini wengine kama vile Semenya wakapinga kama ubaguzi. Naam, ni hayo katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na ushindi wa Taifa Stars. Naona Tanzania leo wamefurahia sana. Masaganya Charles anasema ni dhahiri kabisa Stars wamefungua njia ya kwenda Cameroon, kikubwa waongeze juhudi na maarifa katika mechi zilizosalia. Pascali unasema kazi moja tu imebaki, Novemba 16 kuifunga Lesotho ugenini, huku tukiomba Uganda iifunge Cape Verde. Hapo tutakuwa tumefuzu. Na Levanda Son Meshak anasema bado sijawa na matumaini, kwani tunahitaji ushindi mwingine angalau hata mechi moja na sare moja. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsiki.